Eh bwana, nipo na babake Msomali bado, mnanielewa? Ehe, ilikuwa kuna shida kidogo ya kiufundi lakini tumeshaiweka sawa. Eh bwana Mshua, hebu niambie kwanza, Msomali kwanza ni mtoto wa namna gani?
Malizia vitamini.
Vitamini.
Yani ushasema Msomali, malizia na vitamini.
Vitamini.
Sababu kila mtu anahitaji vitamini, hakuna asiyehitaji vitamini.
Sasa yeye ndo vitamini vyenyewe. Eh? Unaonekana wewe kuna vitu vingi umemfundisha mtoto, amekuwa mjanja mjanja sana kwa ajili yako.
Sasa si unajua mtoto wa nyoka, nyoka sio mende.
Bwana, haya yale maneno yale ya kiuni yale ya zamani hapa ndo walikuwepo, ndo mahala pake. Ukikuwa ukisikia nyimbo za Mabaga Fresh, tegemea kusikia maneno mengi sana ya kiuni. Mshua, ni kwa nini ulikuwa unatumia maneno fulani hivi mengi sana ya ambayo ni ya mtaani sana?
Unajua nini? Kwa sisi wasanii wa Temeke tulikuwa tushajiwekea yani kwamba yani kitambulisho chetu kwamba ni shombo. Yani hizi zinaitwa shombo.
Ndio.
Bila kutoa shombo yani wewe hujajulikana wewe ni Temeke au TMK aka maandishi matatu.
Umesikia hiyo? Hawa ndo wasanii wa maandishi matatu. Kwa hiyo ule ugomvi wa kipindi kile wa kina Juma Nature na kina Temba ulikukuteni mkiwa nyewe wote ni watoto wa Temeke, sio?
Ndo manake ile TMK wakati ule wote Temeke.
Ongea ukweli Mshua, wewe kipindi kile ulikuwa timu gani?
Mimi kipindi kile ilikuwa bado Mabaga, afu Mabaga tulikuwa na kundi letu tunaitwa Watega Mabomu.
Watega Mabomu.
Watega Mabomu.
Si ndio?
Na litega huwa lilipuka yani wale limelipuka kweli yani. Alimwachi mtu yani.
Lakini kuna namna fulani ulikuwa una enjoy beef lao.
Unajua ile bifu lilikuwa linaleta maendeleo fulani Kwenye game, so tofauti na mabifu ya sasa hivi.
Kwenye game.
Umeona sababu ile bifu ilikuwa yani unajua kama ukweli afu kama vile we sio kweli, umeona. Na ndio maana hata ikafikia hatua ikaanzishwa kwamba ile nani mkali kati ya wanaume halisi na wanaume family.
Family.
Afu wote TMK na Dadeki.
Wote watoto wa Temeke. Yaani kwamba ni kama hii kwamba huu ni mchezo wa nyumbani.
Mcheza kwao hiyo.
Si ndio?
AKCDA viwanja vya nyumbani.
Unaona siku hizi lakini mabifu ya watoto wa siku hizi wanapigana mpaka makasino kwa wanapigana wanavunjana meno.
Ndo tatizo sasa hilo, umeona? Yaani alipo kikazi. Yaani ilipo ile bifu fulani ile yani la kumind mwenzako kiukweli ukweli yani yes kwamba yani kwamba utaki hata yeye aweze kutoboa au nini unajua.
Yaani kama vile unamwombea mabaya.
Ndio bifu la sasa hivi yani la kuombeana mabaya yani.
Kabisa kabisa. Kwamba akifeli huyu ndo noma yani. Ametoa ngoma yake haijaenda, watu wanafurahia.
Sana. Sasa sisi zamani ilikuwa sio hivyo. Yaani sisi tulikuwa tunatamani kwamba wewe unapotoa na mwenzako atoe ili upate ushindani zaidi.
Noma sana. Game la zamani wa jamani, nyie wenyewe watoto sio ba Gen Z, kaeni pembeni, hii interview haiwahusu. Hapa tunamzungumzia Mabaga Fresh enzi hizo. Tunataabika,
Tunasurubika, Mabaga Fresh tumepigika.
tumepigika.
Tumepigika, tunasubiri kufa na kuzikwa.
Kufa na kuzikwa.
Kuda dadeki.
Anakuambia nini ile? Mtulize.
Kabla haja kutuliza kuda deki, tuna hasira utazani tumemwagiwa maji, maji ya betri.
Maji ya betri. Hey.
Usinipe buku nipe 770. Wanaotafuna kuku wana tofauti na mimi. We tajiri mikapuku wote tutakwenda chini.
Hii hapo.
Kuda dadeki.
Oya wewe, unajua vibe la Mabaga Fresh wewe. Hapo alipo hajasimama. Kuna wakati Mshua mpaka nakuona kama unatamani usimame.
Yaani sometime nasimama afu inafikia hatua kwamba inabidi niache magongo yani.
Unaweza kupiga ile?
Yani mzuka ushapanda sana. Magongo yanaekwa chini. Udadadeki yani.
Unajua hiyo. No mazara bwana. Oya huyu bwana. Bwana, hebu turudi kwa Msomali kidogo. Mimi bana bado kuna tamaa fulani ninayo. Nataka nipige sana story kidogo kuhusiana na wewe na familia yako kidogo, au sio? Lakini kabla ya kuenda kwa Msomali, natamani sana kujua kwanza umejipangaje kuhusiana na tarehe 30. Alafu bana Mshua bana, ushavaa kofia bana, umeshavaa sana kofia bana, tribute uvue. Oya.
Hiyo watu waisome vizuri.
Anao engo. Yeah.
Wasione kwamba labda nani, wanaita photocopy.
Kinyongo.
Ni OG.
Ni OG.
JB mkuu wa majaji, kichwa adimu, spare zake hakuna, bongo mzima.
Umesikia hiyo? Mkuu wa majaji Kuda Adeki.
Kuda dadeki.
Bwana, mmeona kwanza engo za Mshua. Mshua umependeza sana kwanza.
Kimtindo, kimtindo, kimtindo.
Umependeza sana.
Enzi zetu kipindicho kuna matamasha fulani alikuwa anaitwa Fiesta.
Ndiyo enzi hizo.
Kabla Fiesta ilikuwa Summer Jam.
Ilikuwa inaitwa Summer Jam.
Yani sisi ndio tulikuwa tunatolewa mfano, dai bwana, mnapokuja kwenye Summer Jam muje kama Mabaga Fresh, mpendeze kama Mabaga yani.
Acha basi.
Ah, ndo maana yake.
Mmezingatia.
Ah, ni vibaya mno.
Ulikuwa unanywaga wapi?
Kipindi hicho?
Eh.
Ah, kipindi hicho mwanangu ulikuwa maeneo fulani ya Sinza hivi.
Hapa pa Sinza?
Huku huku Sinza yani.
Oh, wewe watu wajanja kitambo, watu kitambo wananyolea Sinza wewe. Kipindi hicho ilikuwa tamasha gani kabla ya Fiesta hiyo, si ndio?
Kabla Fiesta ilikuwa inaitwa Summer Jam.
Summer Jam ilikuwa kwa wanaandaa pia Clouds.
Ndo maana yake.
Ah, hivyo. Jamani, mbona mtuambii siku zote hizo jamani, kina Mina Ali, kina Bidaza, mbona mtuambii siku zote kwamba kuna Summer Jam kabla haijawa Fiesta? Mbona kumbe tulikuwa hivyo?
Ah, hivyo hivyo baba la baba.
Oya, nyie watu wamepambania game. Sasa hivi mtoto wake ndo kaja kutoboa, kaja kutambulisha baba yake huyu hapa. Kuda deki. Hey, tuna hasira kama tumemwagiwa maji ya betri. Mtulize kabla ya kutuliza. Oya, ni noma sana.
Kaa kipindi cha pili hakifiki.
Umeona? Kwanza hivi mnaona yaani mimi mwenyewe na enjoy kupiga mastori na Mshua kwa sababu ni noma kabisa, ni Mshua kabisa. Hasa wewe mzee, kwanza umejipangaje kuhusiana na tarehe ngapi? Tarehe 30 na ngapi? Au nani?
Ayo 30 Mwanza.
Eti tarehe 30, tarehe 8.
Tarehe 8, tarehe 8. Ah, 30 ishapita, ilikuwa Dar es Salaam. Tarehe 8 Mwanza. Ah, kama kalambwanda wali mende mchuzi funza, tuchomi mwindi kwa tochi na wala tushoni panga.
Si ndio?
Dada deke, watakaa tu. Watake wasitake.
Mapema sana.
Mapema sana yani, hata kipindi cha pili hakifiki yani.
Aya jamani, watu wa Mwanza mmejipangaje? Bwana, mje kwa wingi sana. Maana mimi yani nimesha kata tiketi ya ndege tarehe 8, mimi niko hapo. Mapema sana, hata mwenyewe nitakuwepo. Kwa hiyo utaenda na kijana wetu au?
Ah, Msomali. Msomali vita.
Au hiyo surprise.
Ah, hiyo surprise yani, usiwaambie watu, yani watashtukia wenyewe kama atakuwepo au hayupo.
Kwamba lolote linaweza likatokea, unaweza ukashangaa ukapana na Msomali kwamba jamani.
Ah, yani lolote linaweza kutokea, si unajua tena sawa na uliza viuno ngomani.
Si ndio? Ma vibe tu. Ah, noma sana, noma sana. Sasa we Mshua, huyu kijana wako we umemlea au alikuwa analelewa na mama yake?
Huyu nimemlea na mama yake kamlea, yani tumemlea wote.
Msikia vijana jamani, msikimbie kimbie watoto. Watoto ndo kama wake na Msomali sasa hivi kamesha kuwa kwa sababu kama Mshua kipindi alikuwa ni msanii kwamba alikuwa na uwezo wa kumchezea mama yake yule na asijue kuhusiana na mtoto wake, lakini sasa hivi mtoto amekuwa anamlea baba. Nzuri sana hiyo faza yangu. Yaani alafu pia mimi naamini kama ulimlea vizuri vile, kwa sababu tunamuona kijana na nidhamu sana.
Sawa, kafuata nidhamu ya babake.
Si ndio?
Mimi mwenyewe hivyo hivyo la baba la baba.
Upo na nidhamu sana.
Yani saluti sana kwa kila mtu, afu yani we mdogo we mkubwa, yani mimi kwangu yani ile yani saluti sana. Afu marafiki zangu wengi kwanza walikuwa wadogo wadogo yani.
Ah, nzuri sana hiyo. Yaani kwa maana ya kwamba ujue ukiwa una marafiki wadogo wadogo aliyekuwa wewe ni mkubwa, kuna vitu wanafaidika na wewe. Unaelewa? Na wewe unaonekana ulikuwa ni mtetezi wa vijana wengi.
Ah, sana sana sana.
Si ndio?
Sana, sababu hata kipindi hicho Mabaga tulikuwa tunaondoka na watu wengi, watoto wengi sana tulikuwa tunaenda nao kwenye matamasha. Ambayo hilo kundi ndo tulikuwa tunaliita watega mabomu.
Watega mabomu.
Yani,
watoto kibao.
Walikuwa na njaa aka Kinenge Msoloja.
Oh, hivi mnaelewa aka Kinenge Msoloja? Oh, najua majina hayo. Hayo ni majina hayo. Ya kama hiyo ni
Shombo za TMK hizo.
Hizo shombo. Zamani ulikuwa unabua hapo kipindi hicho kile Inspector Harun, si ndio? Walikuwa yani kwamba maneno yao hao baba ndio walikuwa wanaitaga rap cartoon, sio? Ambaye na wewe pia ndio ulikuwa unafanya rap cartoon.
Ah, umo umo baba la baba, TMK maandishi matatu.
Ndio watoto wa TMK ndio walikuwa wanafanya rap cartoon. Alafu okay. Hivi mnaelewa? Mimi najua historia za mimi ni mtu mbaya. Oya, bwana, sasa Mshua, kwenye bado tupo kwenye familia, tunaendelea kupiga kwenye familia sometimes tunarudi zetu kawaida, lakini bado kwenye familia, mama yake Msomali unaishi naye?
Sasa hivi hatuishi wote.
Ah, sasa hivi hamuishi wote.
Lakini tupo karibu vibaya mno, yani mpaka imepitiliza yani.
Acha basi.
Yani ule ukaribu mpaka umepitiliza yani, unajua?
Mtakuwa mmeelewa, nyinyi wakubwa, nyinyi watu wazima mmeelewa. Baba amesema hivi, yeye na mamake Msomali hawako pamoja, lakini wana ukaribu mno. Wanasemaga awara, na, eti awara wakati ni mke yule. Wanasemaga nani watu waga waachanagi kabisa, afu ni wazazi. Bado lakini tupo.
Kwa sababu bado si tumezaa, tuna mtoto wetu. Alafu unajua mtoto siku zote kwa baba hakui wala kwa mama hakui.
Ndio.
Kwa hiyo bado yani tunamlea mwanetu na kipindi hichi ndo cha kumlea vizuri kutokana sababu ashaingia kwenye game. Alafu Mungu kamjalia akatoboa.
Si ndio? Kijana katoboa tobo lile toba. Jamani vijana msikimbie watoto. Umemsikia mjua alipopiga hiyo? Kwa hiyo sasa hivi ndio muda wa kumlea mtoto vizuri. Kwa hiyo unamkaribisha pia mama aje ili mumlee mtoto.
Si unajua kwenye game lina mambo mengi. Unajua sasa kama utakuwa haupo karibu na mwanao, kuna mambo mengine sometime anaweza akayaendesha kiakili zake yeye za utoto.
Mama Msomali kuwa muelewa. Sisi wakubwa, baba mtu mzima hajasema moja kwa moja kunyosha. Tumeelewa sisi. Msomali? Msomali kuna namna itabidi baba na mama wakae pamoja. Ah, mama kashaolewa? Ah, basi kama mama kumbe mama pia ameshaolewa kabisa, kumbe yupo na familia nyingine. Aha, lakini mtoto kama hivi kama kawaida.
Ah, kama kawaida.
Ah, hiyo nzuri hiyo. Mimi napenda sana. Jamani, kwanza tuko na Msomali eti unajua. Bana Msomali, hebu njoo kwa utuharibie interview kidogo. Maana wewe ukisha kuwepo hapa inazidi kuwa nzuri. Huyu hapa.
Kinenge Msoloja.
Kinenge Msoloja. Hiyo maana yake ni nini?
Ah, yani hiyo njaa iliyopitiliza hiyo.
Ah, ni njaa iliyopitiliza eh?
Yani ni zaidi ya njaa ya kinenge hiyo.
Oa, nyie mmesikia hiyo? Yaani kinenge msoloja. Yaani ni njaa ambaye yani kwamba njaa kwa mbele.
Sasa ndio hizo njaa nazo Msomali vitamini. Anawatangazia njaa kweli kweli.
Ana njaa kweli. Anaimba kama haimbi tena. Watakuchukia we mtoto wewe.
Ya, Mungu si anapanga bwana.
Si ndio?
Anapanga lao na Mungu anapanga lao.
Si ndio?
Kabisa.
Inakuwaje mwanangu, uko poa?
Niko poa.
Bwana, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimefurahiki kutoka moyoni mwangu, kwenye uvungu wa moyo wangu, na nilikwambia bana, mimi nimefurahi sana kujua kwanza huyu ni baba. Alafu pia baba wewe cheupe uli wewe.
Ah, mimi cheupe spigi baba la baba.
Ndio maana unaonekana.
Spigi cheupe wala mende.
Si ndio?
Wala maji ya mende.
Wewe ni upo kama ulivyo. Utumii kilevi chochote.
Situmii kilevi chochote baba la baba.
Way back au ni ulishawahi kutumia ukaacha?
Hamna, basi tu yani ndio hivyo Mwenyezi Mungu alivyoniumba, namshukuru kwa kweli. Alhamdulillah mpaka leo yani kitu hicho yani sija kitumiaga wala sija kunywaga.
Ah, hiyo nzuri sana. Oa, hivi mnaelewa? Yaani hamna kitu kizuri kama babako amefika umri huu, we uko umri huu, alafu sasa tunatakiwa tuendelee kuwashumu kwa sababu watoto wetu ndo wanakuwa hivyo. Unanielewa? Baba utumie kitu chochote. Sio tena baba mtoto amekuwa baadaye badala ya kukulea anaanza kwanza kupeleka kwanza soba. Hiyo mbaya sana. Hiyo mbaya sana jamani. Tujisaidini sana. Tusikeshe sana mabaa. Sawa vijana? Bwana Msomali uko poa?
Mimi niko poa bro.
Kabisa.
Yeah.
Hivi ngoja kwanza nikuulize kitu. Unatumia kilevi chochote?
Hapana.
Niangalie Msomali.
Hapana wala.
Msomali, angalia watu kule. Angalia watu kule. Hapana.
Hapana.
Jibu ni hapana, hatumii kilevi chochote. Umefuata nyayo za baba.
Kabisa.
Nzuri sana, hiyo nzuri sana. Na ulishawahi hata kutamani kunywaga hata mara moja? Kunywa labda kunywa hivi.
Hapana, sijai kutamani.
Kweli?
Yeah.
Jamani, ukiwa msanii afu hutumii kilevi chochote raha. Usije ukatumia kijana wangu, sawa? Umemwona babako anazeka na ujana wake.
Sasa.
Na licha ya changamoto ambayo yupo nayo hapo, anaye miguu yake mingi, lakini ndio hivyo, lakini unamwona kabisa sura bado ya ujana.
Kabisa.
Hebu niambie ukweli, babako ana mchango gani kwenye mziki wako?
Faza ana mchango mkubwa sana katika mziki wangu kwa sababu naamini hii ni kama kudra tu za Mwenyezi Mungu alipoishia pale, au sio bwana, nije nipaendeleze yani.
Si ndio?
Yeah.
Isikie hiyo fact ya Msomali Vitamini, anakuambia hivi, hii ni kudra tu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huenda ikawa pale ambapo aliishia mshu wake, basi Mwenyezi Mungu akampa hizi baraka, mtoto endelea na mshua huyu hapa sasa hivi ndo anakula zake matunda. Yeye hana viwazi wala nini, lakini viwazi tunapata sisi na hela tunaingiza sisi, tunamsaidia mzee wetu, si ndio?
Kabisa.
Kwa sababu hata kipindi hicho haki za mziki wenu, mziki wa zamani haukukulipa pia baba.
Ah, si unajua zamani kizamani zamani. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi single moja tu mtu milionea. Zamani mpaka utoe albamu yani Ndio pengine huenda chochote kitu kikapatikana.
Mlikuwa mnafanya muziki kwa sababu mnaupenda.
Sawa na wachezaji mpira wa zamani na wa sasa hivi. Tofauti. Yaani si kama wachonga tumewachongea barabara.
Barabara.
Kwa hiyo sasa hivi wanaseleleka tu, yani kitonga, yani ganda la ndizi.
Sasa hamna kitu kizuri kama miongoni mwa barabara ambayo uliichonga anapita mtoto wako, unanielewa? Alafu kuna mtoto sasa hivi, kuna kijana sasa hivi kila mwanamke anayempa mimba, toa. Toa, bado mimi wakati wangu wa kuzaa. Hiyo mbaya, una watu wangapi wewe?
Ai bwana, mimi na mtoto mmoja.
Hapo hapo safi, hapo hapo fresh. Yaani hapo tushafungua dimba hivyo. Ndio tayari hivyo. Ana miaka mingapi dogo?
Na miaka kama miwili hivi.
Ah, tayari. Wa moto. Yeah, wa moto. Baba una watu wangapi?
Mimi sasa hivi hapa na watoto kama watano hivi yani.
Wote jumla kwa jumlisha.
Huyu jamaa Msomali Vitamin ana wadogo zake wanne yani wako nyuma huko.
Huyu ndo mfungua lango?
Ah, ndo maana yake unauliza viuno ngomani tena.
Wameelewa wazee? Mfungua lango kafungua lango kweli kweli. Ah, basi safi sana. Kumbe una wadogo zako, hiyo nzuri hiyo. Hiyo nzuri ukiwa kaka alafu Mwenyezi Mungu kafungua milango inakuwa nzuri, inakuwa ni baraka kwenye familia. Leo interview ni ya baba.
Yes.
Kwa hiyo hapa ndo maana dili sana baba.
Kwa hiyo mimi hapa ngoja sasa.
Ah, wewe usiondoke kwanza, kuna vitu lazima tuviongee.
Sasa.
Wa Msomali. Msomali tokea kashikashi zimetokea tokea za kipindi kile dada yetu Gigi. Tokea pale hatujaona tena mahusiano, tunaona tu familia sana na nini. Alafu hata ofisini hujai kujaga na mama. Vipi?
Mahusiano ikifika muda au sio bwana Faza, kila kitu kitakuwa hadharani, au sio? Alafu sio hadharani kwamba ile kiuniuni, yani kwamba ni ile tutakaa chini tutapiga goti, dunia nzima itajua jamani Msomali kavuta jiko. Unajua zile.
Haya jamani, mwenye bahati yake, kwa sababu huyu kijana wa Kiislamu hawezi kuishiishi na mwanamke tu akaishiishi tu. Wakaishiishi tu. Ah, mzee mwenyewe uruhusu hiyo, si ndio?
Ah, sio kweli.
Muhimu afunge ndoa, akipata mwanamke alete afunge ndoa.
Ah, ndo maana yake yani.
Unamchagulia mwanamke?
Ah, naanzaje? Wakati mimi mwenyewe sijachaguliwa.
Wewe mwenyewe hujachaguliwa. Si ndio? Kama ni bomu la kwake.
Ndo maana yake. Limlipukie mwenyewe.
Ashakutambulisha? Ashakutambulisha?
Ah, inakuja muda utafika. Hata kama
Bado. Kwa hiyo jamani. Msomali, ila safi sana, mimi nakukubali sana kwenye engo zote, kwenye mziki, package yako ya maisha, love ulionayo kwa mtaa, unanielewa? Kwa sababu sisi pia tunapita mtaani, tunasikia mangoma yako yanaenda, unanielewa? Pia kwa wale baadhi ambao waga tunawasikiaga pia wakiwa na kuzungumza, hatujai kusikia wakiongelea vibaya. Kwa hiyo ni kitu kizuri, endelea kushikilia uliposhikilia. Pia kama tukipata tena nani mama pia wakaondoka naye kama star yoyote pia. Star vipi? Utamani kuwa star?
Star binadamu na binadamu binadamu tu. Kwa hiyo wote binadamu yani.
Kwa hata star sisi tunaweza tukajikuta ndo tumemuoa.
Ah, mimi nisema akili itatumika nyingi sana. Si unajua bwana, huwezi ukarudia makosa ile. Si unajua? Ah,
Kumbe unajua kama tuna makosa eh? Unakumbuka vizuri eh?
Ah, kabisa.
Ungeosha vyombo, ungeosha vyombo.
Acha basi.
Mimi jamani, mimi simo. Bwana, mimi bana nataka nipige zangu story na mzee wangu kuhusiana na tarehe 30. Lakini vipi, si una support sana harakati zake kama hivi kina Amadi, si wanampa hela mzee pia?
Tarehe 8 sio 30.
Tarehe 8.
Jamani mimi tarehe 30 kwa nini nikaa sana mimi kinywani?
Ulifurahi sana naelekea ile siku.
Nilifurahi sana tarehe 30 ile ya juzi, miaka 30 ya Bongo Flava. Kwa hiyo hii hapa pia hii ya Mwanza tarehe 8 utamuskoti, lakini mzee si utamsindikiza?
Yeah. Hiyo muhimu. Yaani hiyo lazima na ipo katika ratiba zangu au vipi bwana, kwamba tarehe 8 kama nitatangulia hata nikuta haya, kama tutatoka wote hapa ina maana lazima nitakuwepo pembeni kabisa.
Si ndio? Lakini tarehe 8 lazima utakuwepo pembeni pale ya baba.
Yeah.
Oya wewe. Oya nyinyi nawaambieni hivi, tarehe 8 watu wa Mwanza mtashindwa nyinyi, Mungu wangu. I say bwana mimi nakuja bwana.
Muhimu.
Si ndio?
Sasa wewe Cutting Master unakosaje sasa?
Ah, Madi. Madi, ngoja niombe kazi hapo kwa Madi hapo. Madi na Fidi, si ndio? Ni hivi ni Madi na Fidi. Faza, hebu niombee bwana ruksa hapo mimi niwepo pia.
Ah, wewe mwenyewe ndo vizuri.
Si ndio?
Unajua cha kuombewa tofauti na ukiomba mwenyewe.
Ah, nimepewa ruksa na baba niombe. Jamani mimi tarehe 8 naombeni na mimi pia niwepo Mwanza. Naombeni jamani, utambuli yani tu Uwepo wako tu utambulike tu kwamba na master pia, okay, huyu atakuwepo, hana shida, yupo, hana shida, ni mshikaji wetu. Hiyo tu mimi ndo naitaka. Nauli ya kujilipia nitajilipia mwenyewe na kila kitu. Msijali kuhusu hilo. Mimi leo tu nikaone burudani. Kwisha. Bwana Faza.
Naam.
Wape neno zuri vijana waliopo mtaani wanaopambana muda huu, wanatamani wafike sehemu lakini wanaona mwanga wao ni mdogo sana, wanatamani sana wapate hata neno tu la faraja, angalau waweze kuona okay, kumbe bado na namna ya kupambana.
Yaani kikubwa ni disiplini. Kwanza disiplini, ajitambue, ajielewe na ajue nini anachokifanya na nini malengo yake ya anachokifanya. Hicho ndo kitu cha kwanza. Umeona eh? Alafu cha pili, awe na juhudi na atamani na apende kile kitu anachokifanya kiweze kumfikisha pale kwenye matarajio yake. Sijui umenisoma au umenidele?
Hapo nimekudere baba. Ndio nilikuwa nataka niwaulize vijana wangu, mmesikia maneno hayo ya baba? Wafanye kwa juhudi.
Ndo maana yake.
Na bila kumsahau wasiache kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Ehe, alafu kingine kwamba yani kila anachokifanya sometime mzazi jifanye kama ukielewi. Ehe, ili umtie hasira afanye zaidi.
Okay. Kuna somo hapa wazazi, kuna somo hapa na sisi wote ndo wazazi, kwamba wakati unamwona mtoto wako akiwa anapambana katika life lake, unatakiwa
Unajifanya kama uelewi, lakini kumbe umeelewa kimoyoni. Ehe, ili na yeye aongeze juhudi zaidi yani. Aone da hapa kumbe hata faza au maza hajaelewa.
kwamba
Bungoja sasa niongeze hivi na hivi mpaka aje kuelewa.
Ulishawahi kumfanyia nini kijana wako kwa kupitia mfano huu ambao umetupa?
Ndio maana nimetoa kwa wengine sababu mimi nishafanya hivyo.
Okay. Kwamba ulikuwa unaona dogo anajitahidi kuimba lakini unajifanya we huoni.
Najifanya kama sioni afu kama sielewi yani. Umeona? Bahati mzuri na yeye akanisoma ingawa maandishi ya Kichina.
Si ndio?
Ehe, umeona?
Ulipa kwa kodi. Sasa ana D mbili kitambo huyu. Wewe haya maneno yote ya kiuni nimemfundisha wewe. Wewe unategemea nini?
Kwa hiyo akakaza nini mpaka leo huyo hapo.
Safi sana. Hii nzuri sana. Bwana, kumbe una uwezo wa kuwa unaona kuna talent ya mtoto wako lakini ukaipa kwanza time kwanza, umwache kwanza aendelee kunengeneka. Akija akikaa sawa atakaa sawa. Mshua, wewe kwenye maisha yako ya mziki ulishawahi kukutana na kitu gani ambacho ukahisi kwamba da, mziki wenyewe mimi bana bora ni uache? Afu na utamani pia mtoto wako akutane na situation kama ambayo ushakutana nayo.
Yaani cha kwanza sijui sasa hivi, lakini kipindi cha zamani mapromota walikuwa wanatutapeli sana.
Okay.
Yaani mtu anaweza akakupigia simu ukachonga naye fresh, akakutumia nauli kila kitu fresh, ukaenda naye hadi mkoa, ushafika kule anakukataa yani baada ya show anakukataa. Sababu ujue zamani ilikuwa ile sometime unaweza kupewa nusu afu nusu baada ya show. Unaona? Kwa hiyo baada ya show ile anakukataa yani, mimi wewe hujaongea na mimi, wewe hujasema na mimi.
Acha basi. Hiyo live ipo.
Sasa unauliza viuno ngomani tena baba baba.
Mshua panga hamna hapo muda huo.
Yani hamna, utafanyaje sasa mtu anakukataa hivi hivi mazima.
Somali vipi kukutana na hiyo situation?
Hizo tushakutana nazo. Sema sisi unajua vijana tunajua jinsi gani ya kuruka nao.
Ndio.
Yaani wewe kama ukileta usela ina maana sisi tutamalizana hivyo hivyo unavyotaka wewe.
Na mshua mwenyewe si ndio huko, usitemeke hiyo moja baba.
Kabisa, kwa sababu haiwezekani mimi niite kwenye show tukubaliane afu baadaye ile ulete miayusho, ina maana wewe unataka ukorofi.
Lakini ushakutana na zengwe zengwe ya namna hiyo.
Hizo sana, sana sana mikoani na nini, si unajua bwana. Tushakutana nazo sana ila tunajua jinsi gani ya kuzisolve.
Wewe tagi ubavu vipi? Na kutosha. Unatembea na Zuna muda wote liko hapa.
So Zuna nasema mwenyewe sinaamini timu yangu ambayo natoka nayo kwamba watu wa kazi ile wanaelewa nini wanafanya au vipi bwana? Na sio wanyonge kusema ati watapeli afu hapana. Ya hicho tu ndo.
Utakuwa umeelewa misingi ni ile ile. Misingi ni ile ile. Hey, baba Temeke, mtoto ni mbele ya Temeke. Utanielewa tu. Bwana, mimi bwana nimefurahi sana mshu wangu. Lakini pia tumepiga story nyingi sana, naamini interview yetu itakuwa nzuri sana. Mimi nikukaribisha sana ofisini kwangu. Hapa ndo Cutting Master. Hii bwana ni inalea vijana pia. Hii bwana inalea vijana. Yaani umeona kama hivi Wanavyokuja hawa sisi, mimi ni kama vile kaka yao, nimewapokea watu wengi sana kwa sababu mimi ni wa zamani. Mimi niko Instagram tokea 2010 2016. 2016 ulikuwa una miaka mingapi?
Za madamu.
Hapo nakumbuka klasi tu yani. Hapo Nilikuwa kama niko form 1, yes, ya.
Madarasa hivi.
16 form 1.
Noma, sasa sisi tumeshaifungua page ya Cutting Master, tunaendelea kupambana. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa si ni nyumbani mshu wangu, muda wowote kwa chochote. Unaelewa? Karibu, hapa ni nyumbani kwako.
Haina kwele baba la baba.
Si ndio?
Yaani hapa tumefika, mcheza kwao tunzwa.
Si ndio?
Kwa hiyo hapa yani sisi daily, yani pengine hata kila wiki unaweza
Yani sasa hivi muonekano wako wa kunyoa bana, wewe karibu tu, wewe njoo tu. Yani kwamba hata kama una namna gani una dandia zako, ukifika hapo wewe ambia wewe, hebu lipeni nauli hapa. Umemaliza, sawa mshua?
Ile ile baba la baba.
Kwa mimi pia ni kijana wako.
Yaani saruti.
Mimi pia nimefurahi wewe ni swala tano. Mimi babangu pia ni swala tano. Pia una yani ni kitu kizuri sana mno. Na najua miongoni mwa kitu ninachokifanya sana ni kumwombea mwanao pia dua, si kweli?
Ndio maana yake.
Si ndio?
Tena unajua ndo yani unajua kila kitu bila dua, bila kumwomba Mungu, bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu akusaidie, huwezi ukatoboa.
Si ndio?
Lakini ukimuomba Mungu anakupa, sababu Mungu anapenda aombwe.
Si ndio?
Yani ukimuomba Mungu ndo anafurahi yani.
Anakufungulia. Sikia jamani, mmepata busara za wazee hizo. Bwana mwanangu enjoy sana. Una baba kijana, una baba ana vitu vyote, ana elimu dunia, ana elimu akhera. Najua pia elimu akhera pia tumesoma soma, si ndio?
Tumesoma soma.
Si ndio?
Tumesoma soma. Sema si unajua bwana vijana.
Sio tu vijana na riziki zetu zilipo pia mbali.
Kabisa.
Lakini usisahau kuswali.
Hatusahau ndugu.
Si ndio? Usisahau kuswali, wewe unajitahidi mara moja moja unaswali, swali.
Sawa sawa.
Mzee, wewe unamkumbusha kusali pia.
Kama kawaida.
Si ndio?
Si unajua tena.
Muhimu sana, muhimu mno. Ibada ni muhimu sana. Miongoni mwa kitu ambacho kazi na swala.
Kazi na swala.
Muhimu sana. Bwana jamani, asanteni sana, tukutane wakati mwingine. Isho boy Cutting Master. Najua simu inakaribia kuzima hiyo. Si kweli? Iko sawa? Kweli basi ime.